Matukio ya makaburi ya watoto wachanga waliozaliwa wakiwa wamefariki dunia kufukuliwa yametokea katika familia mbili tofauti, na matukio hayo yamekuwa yakihusishwa na imani za kishirikina.
Mimi wa kuamkia leo. Sasa nisikia mbwa imelia, sikia mtu hapa na ameijia nini, sababu ameshachukua mwili sasa tena anaijia nini?
Mwendelezo wa matukio hayo ni tukio lililotokea Juni 27 majira ya usiku katika familia ya Zakaria Rugumi, ambapo kwa mila na desturi za Kisukuma mwili wa mtoto mchanga huzikwa nyumbani.
Nijifungua mtoto akawa amefariki. Alipofariki tulikuwa tumemzika, ndo akaja kumfukua sasa. Baada ya kumfukua akawa amembeba, akawa ameenda naye mpaka sasa hatujui hata yuko wapi.
Ni Zakaria Lugumi Antoni, huyo ni mjukuu tuliyomzika hapa. Baada ya wiki moja ikapita, na juzi tukashangaa sasa walipofukua ile tuliofunga boksi ile nguo wakaiacha hapa, ile boksi na mzigo wakachukua.
Tukio hilo limetokea likifuatiwa na tukio kama hilo lililotokea Aprili 26 mwaka huu.
Kwa jina mimi naitwa Zuhura Bisani, mkazi wa hapa 14 Kambarage. Baada ya kuwa amefariki mtoto kweli tukazika, lakini sasa kesho yake pali alfajiri kwenye saa 11 mimi nikatoka naenda kujisaidia uani huko, nikakuta shimo liko wazi, kuangalia nikawa nimemwita mzee akaja kuangalia kwenye shimo, hatukutata mtoto.
Mwenyekiti wa mtaa huo Mfaume Habari akazungumzia matukio hayo.
Hapo mwanzoni paliibuka matukio ya watu kuwa wanapigwa mawe na watu wasiowaona. Hilo nalo vile vile tumejitahidi kulikemea. Ilikuwa ni mwezi wa tatu, pameibuka wimbi jingine la kupotea watoto. Hilo nalo vile vile tumekabiliana nalo kidogo, tumepumua. Haitoshi, panakuwa panabadili system, mkidhibiti hili linaibuka hili. Hivi majuzi kuna tukio lilitokea tena, ni mwezi jana imekuwa kuna katoto kalifariki pale walipositiri palifukuliwa na kile kiumbe kikawa kimepelekwa mahali kusikojulikana na watu wasiojulikana. Watu wamefukua kiumbe hakimu na nguo, wanadai kuwa amefungwa nguo tatu yule mtoto, ikiwa ni sanda na nguo nyingine na kanga juu, lakini yule mtoto walimuondoa na nguo zile mbili, iliyobaki pale ni nguo aliyokuwa amefungiwa ile ya mwisho.
Aidha, wananchi waliamua kufanya msako na kufanikiwa kumkamata mganga mmoja aliyetambulika kwa jina la Mihayo Mishana akishukiwa kuhusika na matukio hayo. Hata hivyo, jeshi la polisi mkoani Geita limeingia lawamani kutokana na askari wake kushindwa kufika kwa wakati kwenye matukio licha ya kupewa taarifa mapema na wananchi.
Tumefanikisha kumkamata mtuhumiwa mwingine ambaye anajihusisha na mambo ya uganga, lakini hana vitambulisho hivi na polisi hawajafika na ana vidhibiti vyote. Sasa kwa hali hiyo, wananchi tangu hiyo usiku watu wanahitaji kuchukua maamuzi mkononi.
Mtaa wa 14 Kambarage umekuwa ukigubikwa na matukio ya ajabu ambapo mwaka 2014 mtoto mmoja aliyekuwa amefariki dunia mwaka mmoja uliopita alionekana akiwa hai alipomtokea mama yake mzazi wakati akielekea kwenye biashara zake.